Tunashukuru kumekuchwa, tumemaliza mchezo wa hamasa kati ya Yanga na Ken Gold na tunaelekea mchezo wa mpira wa miguu. Kuna mchezo wa hamasa, mchezo wa mpira wa miguu.
Mchezo wa hamasa unakuaje, wa mpira wa miguu unakuaje?
Mchezo wa mpira wa miguu ni ule ambao unatekeleza kanuni za kimpira katika uwanja. Mchezo wa hamasa unachezwa pia mpira wa miguu, lakini ni ule ambao unaweza kuwa unapata matokeo makubwa kwa sababu ya kuhamasishana, kuficha uchafu uliotokea. Yaani wachezaji wa Yanga leo walichokifanya walikuwa wanawaonyesha wapenzi wa Yanga kwamba kuondoka Sheikh Saidi si tatizo katika klabu.
Yaani wewe umeona kutokutumika kwa matumizi ya kanuni kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold, au tunatafsiri vipi kwenye kauli uliyozungumza?
Kwanza kabisa sitaki nizungumzie. Unajua ukiona mtu anazungumzia sana waamuzi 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 kila wakati. Kuna muda nimesema huyu anahitaji msaada kutoka kwa waamuzi. Ngoja nikukumbushe baadhi ya matukio ya kimpira kuelekea hii mechi ya Yanga na Ken Gold. Sio mechi ya kimjadala sana, tunaweza tukaigusa. Yanga walipojiona ni wadhaifu wakati huo wa nyuma, walianza kumwataki rais wa chama cha soka cha nchi. Lengo la kumwataki rais wa chama cha soka cha nchi asimame upande wao, yani maana yake abebe uchafu wa Yanga kuwa ni jambo halali. Walikuwa wakimgasia, yani ikitokea matokeo mwamuzi amekosea mechi ya Simba, si umenielewa? Anaambiwa yeye ndo analazimisha waamuzi wafanye hivyo. Ikitokea matokeo mwamuzi ameharibu katika mechi ya Yanga, walikuwa wanakaa kimya. Wamefanya hivyo katika kipindi kadhaa. Akaja akakaa upande wao takriban miaka mitatu hapa. Yanga ni mwaka mmoja tu walikuwa na performance nzuri kama timu.
Yani kipindi ambacho wanapata ubingwa nyie mkamuona Karia yupo upande wa Young Africans kama Young Africans walivyoona Karia yupo upande wa Simba pindi Simba ilipokuwa ikichukua ubingwa, si ndivyo?
Bahati mbaya Karia hajawahi kuwa upande wa Simba wala kuwa upande wa Yanga.
Umezungumza wao walikuwa wakishtumu hivyo, kama ambavyo wewe umezungumza kwamba Karia kuwa upande wa Young Africans.
Utanielewa? Yaani Karia hana upande. Karia hajawahi kuwa upande wa Yanga wala wa Simba, isipokuwa
Nyie mnamvuta
Yanga wanamshutumu Karia kuwa Simba. Nilikuwa kwenye nukta. Karia hajawahi kuwa na timu, timu yake ni Coastal Union. Ni mwanachama nadhani kadi yake ya tatu au ya nne. Ila Yanga walipofeli, namna rahisi ya kumvuta Karia akae upande wao, unielewe hapa tulipo. Wakamwataki Karia kuwa ni Simba akakonda. Na wakamtuma mtu mmoja akamnajisi Karia katika uwanja wa Arusha, Amri Abedi kama unakumbuka, katika fainali ya Federation. Miaka mitatu iliyopita Karia amekaa upande wa Yanga sasa. Yaani hakuwa na upande, lakini miaka mitatu amekaa upande wa mwaka mmoja Yanga alikuwa na performance sahihi kabisa, yaani waamuzi hawakuhusishwa. Ligi ambayo hakuna mtu alipiga kelele juu ya Yanga na maamuzi. Miaka hii miwili wamekuwa mabingwa wa makosa ya waamuzi. Mwaka jana ilikuwa ni mechi 4. Umeelewa? Yanga mechi na Kagera, kama utakuwa una kumbukumbu, Kagera walibakwa Yanga mechi na Coastal Union, mambo yalivyokuwa magumu, Lau yamemkaba kweli kweli, Azizi Ali akaamua kupewa red card. Makosa ya maamuzi yalikuwa takribani mechi 4 mfululizo. Maana yake Karia akakaa upande wao. Magumu yanawajia ligi hii nyingine. Sasa hapo ndo unakwenda na kuonyesha namna wanavyokwenda. Karia amekuwa salama miaka mitatu hana timu. Lakini sisi tunafahamu kwamba Karia ameshindwa kufanya adhabu za kimaamuzi za kweli. Na hata hii kumfungia Kayoko mechi ya Simba na Yanga, hii ilikuwa ni msukumo, maana Tanzania nzima iliona Kayoko karibu.
kwamba amefungiwa.
Kayoko amefungiwa, hii sio mpaka TFF waseme.
Kwa taarifa rasmi ipi sasa kwamba amefungiwa?
Kuto kuwepo tu uwanjani. Nitakwambia mfano. Tukiangalia hapa details hapa, ziko mechi takriban 10 zimechezeshwa na waamuzi wawili na mechi ni za Yanga. Amechezesha Arajiga na kuna mwamuzi mmoja, kama nitachukua sekunde kadhaa hapa naweza nikaiona. Lakini kuna maandiko yalitoka. Ngoja nitafute Jafet kwa faida. Ila kuna maandiko yalitoka hapa nadhani, ngoja Jafet. Nikikumbuka hii itakuwa sahihi sana kwangu.
Unatafuta ushahidi.
Kuonyesha kwamba waamuzi wawili wamechezesha mechi 10 za Yanga. Lakini Yanga
Na hii yote inatokana na wekundu wa Msimbazi Simba kunufaika na maamuzi ya waamuzi.
hakuna fakti hata moja, hakuna fakti hata moja inayoonyesha. Yaani yule Ashura nani Ally Kamwe, hakuna fakti hata moja anaweza kupewa akasema kwa hili Simba wananufaika, hakuna fakti hiyo. Isipokuwa sisi tuna fakti ambazo Simba tunanyimwa baada ya kuwa wanufaika. Tumesema mechi moja kati yetu si na Yanga penalti 3 zimekataliwa. Huyu Ally Kamwe alikosa bando la kuandika kama alichokiandika wakati huu.
Hii imeandikwa kwa sababu Simba amekuwa hazuiliki tena, namna rais ya waamuzi wasiitendee haki Simba, ndio maandishi unaoyaona. Ndio maana nikasema matokeo ya leo ya kihamasa yanajaribu kuzuia ukweli wa kwanza juu ya kuondoka kocha. Sababu za msingi zipo na zinatakiwa zisemwe na Yanga waje hadharani, na sio mimi wa kwanza kusema. Leo ametoka hata Jerumuo kuoji. Jerumuo ni shabiki wa Simba, anataka kujua kama Gamondi alikuwa hafai, huyo vipi ameondoka naye hafai? Kama huyu naye alikuwa hafai, maana yake nyinyi viongozi ndio mmekuwa mfai mara mbili, kwa sababu mmeleta watu wawili kwa wakati mmoja ambao hawafai. Kwa hiyo matokeo ya kihamasa ya leo ya Ken Gold and Yanga, mimi sina mjadala. Mimi nimeona mechi ya kihamasa, mechi ambayo pengine Yanga wanataka kuwaambia mashabiki zao kuwa tuko vizuri, na nikukumbushe timu nyingi ambazo zinakuwa zimefeli wakati wa ligi zao huwa kuna mechi zinapata goli 5, 6 mpaka 7. Mwaka jana Simba alifunga Tanzania Prison goli 7, unakumbuka? Bingwa alikuwa nani?
Young Africans.
Zipo mechi za kihamasa tu Simba walicheza kuwaaminisha mashabiki zao kwamba kwa sasa sisi tunajipanga kwa maana ya kutaka ubingwa, wakati tunajua mbio za ubingwa hatuendi. Yanga wanatakiwa wafanye hivi ili kuwapoza mashabiki zao, lakini walikuwa na hoja za msingi za kujibu Jafeti. Kuna hoja za msingi za mijadala katika mpira. Siwezi mimi kusema kweli nikinyaa kuanza kuzungumzia Yanga na Ken Gold. Sisemi Yanga wamebebwa, unielewe vizuri. Mimi huwa nasema kuna mechi za vipimo. Hata hizo mechi ambazo Yanga aliharibu, ameharibu mechi na Azam, ndio eh? Ameharibu mechi na Tabora. Sawa? Hakupata mechi ngumu na Singida kwa sababu tunafahamu hawa ni kama majangala fulani wanaochekesha kwenye mpira wa Tanzania. Yaani Yanga na Singida ni kama uchafu fulani ambao unakuja kunajisi mpira wa Tanzania. Sio maneno yangu. Yaani Singida eti wameandika andiko kwa hawamuoni kocha wao, afu dakika mbili linakuja andiko wamekubaliana. Ni kweli? Inaweza ikawa jambo rahisi hili. Dakika mbili tu mwalimu alikuwa yupo, dakika mbili ni watu wananajisi mpira. Umeelewa? Yanga anakosa mechi ngumu kwa Singida kwa sababu hawa ni mtu na dada yake. Huwa wanapanga nini wafanye katika mpira. Kwa hiyo tukirudi hii hamasa, mimi siwezi kuzungumzia Jafeti. Mimi nafahamu mpira. Majangala, yani mechi za kijangala kama hizi mimi hapana.
Lakini wewe umeamua kuchagua kuanza na upande wa Young Africans. Niligusia mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa Fountain, namna ambavyo unakitathmini kikosi cha Fountain kikienda kukabiliana na wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa hapo kesho, na wao wakiwa nyumbani, Simba wakiwa katika ardhi ya ugenini. Twende hapo, alafu mimi nitarudi huku kwa mwalimu ambaye ametambulishwa kujiunga na kikosi cha Young Africans, licha kuwa taarifa haijaonyesha CV ya mwalimu, timu yake ya mwisho ametoka katika timu gani?
Jafeti kila siku nakusii unapokuja kuizungumza, yani ukitaja lile neno Simba basi yako maneno ongeza Jafeti ya ili mradi Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi, kwa sababu ili unaweza kuona masiara. Ukitoa haki kwa mtu ambaye anapaswa kupewa haki unapata thawabu. Ukipata thawabu manake unapunguza majority ya dhambi.
Lakini hakuna haki ambayo nimeibatilisha.
Umetaja tu Simba, umetaja sema big club Afrika Mashariki.
Anaitwa Simba.
Yaani nakusii unapotaja Simba sema ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Yaani ukisema hivyo manake umeipa haki Simba. Hata anayesikiliza Jafeti atakuwa anajua.
Hiyo ni nyongeza kwenye mazungumzo yako.
Mimi nakusii unaponiuliza Simba sema ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Hata anayetusikiliza atajua tunachambua Simba gani. Kwa sababu ni kweli kwa matamshi Simba itatajwa kuwa Simba, kuna watu wamejifunza Simba ni Rayo. Sasa watajua unaongelea Rayon Sport ya Rwanda, kumbe unazungumzia Simba Dar es Salaam. Ukizitaja Simba tenda haki, sema klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana hakuna mtu yoyote kwa sasa anayewafikia katika level za vilabu vikubwa. Iko nafasi ya 6, ukitoa nafasi ya kwanza mpaka unakuja nafasi ya 5, mnamwona Msauzi Afrika mmoja, yani Mwafrika ya Kusini ni huyu, waliobaki wote ni watu wa Afrika ya Kati. Tuelewane, ni yeye pekee ambaye TP Ngriba Mazembe na wengine hawajafikia level yake. Kwa nini usimpe haki tukawa tunajadili kwa haki? Mimi napenda Simba apewe haki yake. Sasa umetaja timu yenye malengo, umetaja timu ambayo ina mipango na mikakati imara. Kwanza unapotaja Simba ni kuwa unakaribisha mabanda ya video kujaa watu. Mechi ya leo mimi siamini kama kuna banda lilijaa, labda sehemu ambapo waliweka bure.
Kuwa shuhuda katika hayo mabanda, utajua vipi kwamba yalijaa au hayakujaa?
Tafiti unafanya kulingana na jiografia ambayo unayo. Mimi sitaki kufanya tafiti Mbezi, Sky Mbezi. Sitafanya tafiti Buguruni. Jafeti, tutoke siku unapowauliza watu wenye mabanda urushe, watasema mechi gani watu wanajaa. Hakuna mechi ya Yanga hata moja iliwahi kujaza banda, kwa sababu unaangalia watu tu wanakimbia kimbia. Yaani unaangalia timu ambayo haina performance, umenielewa? Haina mfumo. Unapokuja kuangalia Simba unaangalia vitu vitatu.
Umeelewa? Unaangalia ukuta imara ambao umecheza mechi 10 umeruhusu goli 2. Unaangalia clean sheet nyingi kutoka kwa Pimpin Kamara, golikipa tegemezi kutoka Equatorial Guinea au Guinea gani ile? Utanisaidia hata kesho kama leo umesahau. Umenielewa? Unapozungumza Simba, yani toa level brother. Tusifanane. Unazungumza central back imara, unazungumza wing back ambazo ni hatari katika taifa la Tanzania, haijawahi kutokea. Ni beki gani Tanzania akacheza miaka 13, 14? Wako wamecheza miaka 10 ndio rekodi ya mwisho. Shabalala na miaka sijui 14 huko Simba. Shomari Kapombe kila kukicha anakuwa bora mara tatu ya alivyokuwa. Unapozungumza Simba unaenda kuzungumza cha kwanza iko. Unazungumza ukuta imara kwanza Simba unaenda kuona uwezo na ufundi wa ukuta kutoka kwa na Abdulrazak Hamza na beki bora wote duniani huwa wanafanya makosa. Yaani huwezi kusema huyu beki bora afanye makosa. Au tukubaliane yule baka wa Yanga sio beki bora. Ndio mtu anakosea kuliko mabeki wengine wote, anakuja kuclear Dickson Job.
Lakini ni beki bora.
Nimemtaja mmoja huyo. Ukisema ukutaja ukuta mzima wa Yanga wameruhusu goli nyingi, hawezi kuwa beki bora kuzidi wa Simba. Nimetaja mtu mmoja ni beki bora. Umenielewa? Yaani nataka kutumia mifano kufundisha kwa sababu fans wengi wanaonifuatilia ni wa Yanga na vichwa vyao vigumu. Wewe ukiwa kichwa kigumu unaenda Yanga automatic, hakuna Yanga na kichwa kiko sawa sawa, hakuna. Na ukimuona ujue Yanga kuna kitu anakitaka, siku yote anakuja Simba. Sasa hawa ndio mimi ambao nawafundisha. Niendelee. Unapozungumza kanuni ya pili ya Simba, unapoenda kuitazama Simba unatazama midfield bora. Mwisho juzi nilisema ili uzuie midfield ya Simba ambayo inaongozwa na Ngoma, fundi wa mpira, tachi yake haijawahi kuwa sio tachi salama. Nyuma yake midfield ya Simba iko na Kagoma anayesaidia kukaba na kushambulia. Mbele namba 10 kwa sasa sijui nani, kwa sababu Fadlu ananishangaza. Mimi najua double pivot wanacheza sita wawili. Kumbe hata 8 na 10 unaweza kuwafanya kuwa double pivot. Unaweza kuwafanya. Najifunza kwa Fadlu hii, nikiipata kielimu nitakuletea. Unakutana na watu wawili wanaopishana kila baada ya sekunde, Jean Charles Ahoua na mwanamume aliyotungiwa nyimbo Kongo. Kuna mtu Kongo ametungiwa nyimbo. Hii nitarudia hata mara 100.
Inabidi uje uilete.
Nitakuimbia na maendeleo, nitajifunza na Kikongo.
Hiyo nyimbo.
Huyu mwamba ameimbiwa nyimbo Kongo, nitakuletea. Anaitwaje Kibisawala?
Elie Mpanzu huyo.
Mwanamume wa kazi.
Tunataka hiyo nyimbo utuletee.
Nitakuletea.
Wadau watakuwa na
kila siku nitazungumza President Mputu wa kupata nyimbo na kacheza Mazembe na kacheza kwa level kubwa. Huyu mtoto kapewa nyimbo. Umenielewa? Kwanza ana kile unachokitaka katika mpira. Kwa hiyo Simba unaenda kuona midfield bora. Nilikwambia ili midfield ya Simba uizuie isicheze kwa Afrika kwa sasa ni timu mbili tu zinaweza kufanya hivyo. Ni Mamelodi Sundowns kwa sababu kuna mtu yule anaitwa Yende ana balaa pale upande wa midfield. Angalau anaweza kutunyima kucheza na National Al Ahly. Wanaweza kukuwekea hata ule Afsa ukapata tabu. Waliobaki wote lazima uruhusu tucheze. Ndio maana hata mechi yetu na Yanga waliweka watu 6 pale katikati ya uwanja ndio uzuie midfield ya Simba isicheze. Maana yake Simba unaenda kuangalia ukuta imara uliokamilika, utaokoa kwa wakati, utapeleka mpira kwa wakati. Unaenda kuangalia midfield imara. Unaachaje kuangalia mechi tactically mbele? Tuna mwanamume anaitwa Kibu Denis alionyonya miaka 2. Imekamilika. Ana kila kitu cha mpira. Yaani kitu kimoja tu kakosa, rangi ili awe Manchester. Yaani angekuwa hata na asili ya Kiarabu angechukuliwa mapema. Unaomponza weusi alionao.